Dereva bodaboda amegongwa na gari la mchanga katika barabara ya Intel kuelekea dampo jijini Arusha, hatua ambayo imedaiwa kusababisha kifo chake mara baada ya kuingia kwenye uvungu wa gari hilo. Aidha, dereva wa gari la mchanga ameelezea kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kuwa chanzo kikuu ni mwendokasi wa dereva bodaboda na hali ya hewa imechangia.
Mimi naitwa Nicholas Focus Mush, ni dereva hii roli hapa. Nilikuwa nimetokea maeneo ya dampo nikiwa nashuka na barabara ya Intel. Hasa nilivyokuwa nashuka kulikuwa kuna dalili ya kulikuwa kuna mvua kidogo ilikuwa imenyesha. Hasa nilipokuwa nashuka mimi nilivyoelekea chini, mbele yangu kulikuwa hamna gari aina yoyote. Ila ziko gari ambazo zilikuwa zinapanda. Lakini kwenye gari zilikuwa zinapanda kulikuwa kuna gari moja ndogo aina ya Corolla ilikuwa imeharibika mbele yangu kwa upande wa kulia kwangu. Kwa hiyo nyuma ya hiyo Corolla kulikuwa na gari nyingine ndogo. Sasa huyu dereva wa Toyo alikuwa yuko upande wa kulia anapanda, mimi nashuka. Sasa alivyokuwa kwenye ile hali ya spidi, alivyokuja kukuta ile gari imesimama, alivyotaka kupiga breki akakuta kuna ule utelezi ya kwamba anaweza kwenda kugonga ile gari ndogo. Kwa hiyo ilibidi apige norinda kutaka kama vile kugeuza. Sasa alivyotaka kugeuza ile pikipiki ilimvuta kutokana na ule utelezi. Akajikuta ameingia chini ya uvungu wa kwangu wa gari. Ndicho kilikuwa kimetokea kwa muda huo. Nadhani ni uzembe na hali ya hewa pia ilivyokuwa ipo. Ndio. Anasema kwanza ingelikuwa amevaa helmet, naweza nikasema labda hata kile kichwa pale asingeumia kiasi kile. Pia na uangalifu zaidi kwa kama kipindi cha mvua kuna utelezi barabarani. Huwezi kushika breki ikashika kwa jinsi ilivyo kama mvua haijanyesha. Kunakuwa kuna utelezi. Hata mimi nilivyokuwa najitahidi kumuokoa nilivyojitahidi kushika breki, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ina slide tu kwa sababu ya ule utelezi. Kwa hiyo naweza nikasema tu anakuwa uangalifu na mwendo kidogo uwe mdogo. Aliingia uvunguni moja kwa moja. Na baada ya tukio ndio tulimkuta huyu raia tayari yuko chini ya uvungu wa gari. Kwa hiyo ilibidi nijaribu namna ya kupiga gari reverse kidogo ili tuweze kumtoa. Na tulivyomtoa tukamweka pembeni, tukawa tunasubiri namna ya kumsaidia ili apate huduma ya kwanza. Umbali wa mita 7 au 8. Aliumia miguu kwa ameumia na sehemu ya kichwa pia, kwa sababu alikuwa hana element. Ana rasta. Kwa hiyo alikuwa hajavaa element. Kwa sasa katika ule mburuzo ndio zile nywele zilikuwa zimetoka.
Nawashauri madereva toyo, kipindi kama hiki cha mvua waendeshe pikipiki kwa uangalifu, kwa sababu hii mvua kama hivi breki kidogo tu inatelezesha. Kwa hiyo wawe makini na sehemu kama hizi barabarani.
Naitwa Emedi. Mkazi wa Murieti. Mimi ninachowashauri madereva pikipiki wapunguze kasi, kuovertake ovyo na pia wazingatie helmet. Sababu wengi wanakuwa wanakimbia spidi kali, wana overtake ovyo, pikipiki ikiwashinda ndio hiyo wanaingia chini ya magari. Mimi nilivyosikia hapa nasikia ni huyu dereva bodaboda alitokea huku chini huku Intel. Alikuwa anapanda juu. Gari naye inatoka dampo inashuka chini. Alipofika hapa wanasema kuna sijui gari ndogo ilikuwa imesimama. Alivyojaribu kuiovertake ndio akaja upande wa huku kwenye hii gari hii Fuso hii. Ndio akaingia uvunguni kwa sababu kulikuwa na utelezi, pikipiki ikamshinda, alikuwa spidi akaingia uvunguni.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower.